Naam mwana BT, asante kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu na kukumbusha tu kwamba subscribe channel yetu hii ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Na movie sasa kuanzia leo tutaweka kila siku, kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kujipatia movie nzuri ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili. Sasa sehemu iliyopita tulishia hapa. Huyu dada Aurelia yupo kwenye mjengo huu wa Reginald. Kumbuka kwamba mzazi mwenza wa huyu Reginald ndiye aliyechagua Aurelia amlee mtoto wake na sio mwanamke mwingine, yani yule mpenzi wa Reginald, kwa sababu hakuwa na imani naye. Basi nyumba hii ina watu wanne, Aurelia ambaye ni mlezi wa mtoto Seven, lakini pia yupo Reginald na mchumba wake yule ambaye kwa sasa kama anamkataa hivi na anaanza kumkubali huyu Aurelia. Basi hapa Aurelia alikuwa anapambana pia apate kazi, kwani mambo yake hajakaa sawa. Akafanya mawasiliano na usiku huu alikuwa na meeting ya online ili kesho aende kwa ajili ya interview physical. Basi asubuhi hii tayari amejiandaa kwa kuondoka. Reginald anasema ukitoka kwenye mizunguko yako naomba tukae sehemu tuzungumze. Aurelia anashangaa, huyu mtu mbona kama anaanza kubadilika kila siku? Basi wacha tuwape muda tuone wanafikia wapi. Seven akiwa na baba yake kwenye gari anapelekwa shule. Hapa anauliza maswali ya utata sana, anasema baba yangu wa kweli ni upi? Jamaa anaona pazito hapa. Na haya yote hayatokei bahati mbaya, yanatokea kwa sababu mtoto huyu hakuona upendo wa baba. Siku zote mzee wa kazi alikuwa bize tu yeye kula maisha na totos, akamwacha mama Seven anapambana mwenyewe. Basi lile jambo likawa linamtesa sana Reginald, anawaza namna gani anaweza akalipangua, kwani anatamani kuwa karibu zaidi na mtoto wake. Basi kikao chao kikawa hapa, na lengo la huyu Reginald kumuita bibie hapa, akasema nahitaji msaada wako na naona kazi hiyo wewe unaiweza kabisa. Sasa bibie hapa akamkumbusha, unakumbuka kuwa wewe nimewahi kuja kukuomba kazi na siku hiyo hiyo hukunisikiliza ukanifukuza. Basi Reginald akasema achana na hayo bana, mimi shida yangu nataka nipate bondi tu na mtoto wangu Seven, nashindwa kuongea naye wala kukaa naye, lakini wewe hayo yote unayaweza. Basi hebu fanya namna kila unaloweza tuweze kumteka huyu mtoto ili anikubali. Aurelia akasema nitafanya hivyo, lakini kwa sharti moja tu. Reginald akawahi kuuliza ni kiasi gani niambie nitakulipa. Aurelia anasema wala sio pesa, ila kuna kipengele kwenye marketing nataka unielekeze, lakini pia niweze kufanya returns mwenyewe. Basi kwa huyu Reginald hilo likawa sio jambo. Basi ndiyo hapo mapambano yameanza. Seven analalamika kwamba baba yake anamtisha, hataki awe anampeleka shule, anakuwa serious sana, na hata mtoko mwingine ulipangwa. Seven akasema haendi na baba yake, anataka kwenda na huyu anti yake tu. Basi bana, anti yake akamwambia basi sawa, utaenda na mimi. Alishangilia bala, lakini baadaye baba akaja hapo, mtoto anamkataa kwamba sitaki kwenda na wewe, nataka kwenda na anti. Jamaa akakubali, lakini baadaye huyu anti akapambania sana Seven akubali na baba awepo pia. Unaambiwa ndio hao kwenye gari sasa, mambo yakaanza kukaa sawa. Basi unaambiwa ni furaha ndani. Seven sasa ana amani na anaona uwepo wa baba yake. Hata Reginald naye anaona kabisa kuna mambo yapo tofauti na zamani, pendo umekuwa mkubwa. Aurelia alichukuliwa mwanzo kama mtu wa mwisho na mchango wake mdogo, lakini sasa Reginald anampa kipaumbele na hapa analipa wajibu aliyotakiwa kutimiza wa kumfundisha alichoomba. Walifika mbali zaidi sasa. Reginald akaona kwa nini huyu bibie akahangaikie kazi huko nje wakati yeye mwenyewe ana kampuni, basi akampa hiyo nafasi bibie. Mambo ni mazuri, familia hii inasali pamoja na Seven ndiyo kiongozi wa haya yote. Hii siku sasa Seven kaamka vibaya, yupo na huyo anti yake, anataka tu kumuona mama. Anasema tangu nimuone kipindi narudi shule mpaka sasa tunakaribia kufunga. Kumbuka kwamba mama yake yupo kwenye koma kwa muda sasa, hawezi kufanya chochote wala haongei. Aurelia hakujua namna ya kumjibu lile. Naye baba yake akafika pale na Seven akaomba ombi lile lile la kumuona mama yake. Basi bwana Reginald akajitoa mhanga akampeleka mtoto akamwone mama yake. Ilikuwa ni maumivu kwa wote, hasa kwa binti mdogo huyu Seven. Anasema mama, amka basi hata uongee, mimi ni mtoto wako Seven. Amka, nitakuwa na kuombea kwa Mungu kila siku. Amka mama. Da, ilikuwa ni maumivu sana. Basi walikaa hapa na huyu Reginald akataka kujua mengi kuhusu huyu Aurelia, wamefahamiana kwa muda gani na mama Seven na mengine mengi. Akapewa mkanda wote kwamba hata hakuwa rafiki yake, bali walikutana siku moja tu kanisani, kila mtu akiwa kwenye maombi, na ndio hiyo siku mama Seven alipata tatizo la koma. Basi moja ya maagizo na vitu alimwachia ni pamoja na kadi ya benki, pamoja na kumwambia kuwa angetamani Aurelia aolewe na huyu Reginald ambaye ni mume wake wa zamani, ili tu mtoto wao apate malezi bora, kwani hakuwa na imani na wanawake wengine wa Reginald. Yeye kutokea siku ile ilikuwa ni kama Mungu Amemjibu Mama Seven maombi yake. Basi unaambiwa Reginald alikuja huku kutafakari sana maneno yale. Ni ishara gani anatumiwa hizi au kitu gani anatakiwa kufanya sasa? Mambo magumu humu ndani. Basi bana, kama wiki hivi mle ndani Reginald alibadilika sana. Aurelia hawezi kujizuia, aliona akamuulize shida ipo wapi au kuna nini kakosea? Reginald alieleza kwa uchungu kwamba nimeumia sana kuona mwanamke ambaye niliishi naye kwa miaka 10 na tumezaa mtoto alishindwa kuniamini mimi kama naweza kumlea Seven kweli. Mwanamke wako uliyemwamini leo yupo kwenye hali ya karibu na kifo, lakini imani pekee aliyokuwa nayo eti anamwamini mtu mgeni kabisa na sio baba wa mtoto wake. Kwa kweli hiyo imeniumiza sana. Basi Aurelia alijitahidi kumpa comfort pale ili mambo yasiharibike. Chuma kimebadilika sasa. Huko ofisini mpenzi wake huyu alikuja anataka kuleta makuzi hapa, akaambiwa hapa ni ofisini, usifanye hivyo. Akatoa wazo la kwenda maeneo huko, akakataliwa. Reginald anasema nataka kuwa baba bora kwa familia yangu. Duh, bibi haamini kama jamaa anaweza kumkazia kiasi hiki. Aliona isiwe shida, ngoja ajiwahi nyumbani huku akiweka bondi na huyu Seven, basi baba yake atampenda. Anakuta nako huku mtoto huku amekuwa mkali sana. Punde Aurelia naye kaja hapa. Basi wanajuana hawa, wakaanza mipasho tu, wanataka kuzinguana. Kumbe Reginald yupo tayari mjengoni, kila mtu anamkataa hapa. Reginald akakazia pale, sijabadilika, ni mimi yule yule, ila nimegundua nilipoteza muda muhimu sana kwa ajili ya familia yangu nikisikiliza watu ambao hawana msingi kwenye maisha yangu. I say, inakuwa noma sana. Mwamba sasa kafanikiwa kuteka upya hisia za binti yake. Sasa tafsiri ya baba na mtoto inaonekana kwenye nyumba humu. Wanamweka mtoto hapa alale, mara mikono inagusana pale, inakuwa cheche tu, kila mtu anamwogopa mwenzake. Mambo yakafika mbali zaidi, huku watu wanataka kupata japo sharubati. Mara simu hiyo hapo sasa, na haikuwa simu nyingine bali simu ya hospitali, kwamba huko hali ni mbaya. Wakati mwingine inaonyesha kama Mama Seven anataka kupoteza maisha. Aurelia akasema hapana, naamini bado mzima, tunaweza kuongeza maombi pia, mimi nina imani ataamka tu. Unaambiwa baada ya kurudi Aurelia huyu hakulala kabisa, ni mwendo wa kunena kwa lugha tu. Hawa hapa siku nyingine familia nzima ilienda kufanya maombi hapa kwa ajili ya Mama Seven. Waswahili walisema mganga Mungu mitishamba imani tu, ndio hii sasa. Hatimaye Mama Seven amepona na kurudi upya. Ulikuwa ni ushuhuda mkubwa sana pia kwa imani ya huyu bibie Aurelia. Kama ambavyo walikutana kanisani, leo wote wanashuhudia ukuu wa Mungu pamoja. I say, mambo ni makubwa sana. Basi bana, walirudi nyumbani na wamekuja huku kwa Reginald. Aurelia akasema nitafanya kazi zote mpaka pale nitakapokuwa na uhakika hali yako imetengamaa. Huu ni upendo wa kweli kati ya marafiki wawili hawa. Basi bwana, unaambiwa upendo huu haupimiki. Mama Seven akasema kuna kadi hii nilikuachia, nadhani ndiyo hii hapa. Ilikuwa na hela, naona hujatumia pia. Basi msimamo wangu ni ule ule kwamba hizi hela uchukue wewe. I say, inakuwa noma sana. Basi kuelekea mwisho hapa kabisa, ilibidi sasa Aurelia ale mtaa atoke hapa, maana mwenye mjengo kafika na anaweza kujitegemea sasa. Reginald naye alimuaga kwa namna ya pekee. Ndio basi tena wawili hawa walikuwa wameanza kutamaniana, lakini ndio basi tena. Na mwisho kabisa bwana Reginald hakumrudia mke wake Mama Seven, bali yeye akachagua kumfata tena Aurelia alipokuwa ameenda kukaa na kumletea pete hii. Inakuwa noma sana, na hapa ndo nakuwa mwisho wa stori yetu hii. Na nakukumbusha sasa tu basi, kaa karibu na BT Tanzania, kwani movie hapa tutaweka kila siku. Hakikisha umesubscribe tu. Asante.